Mwenyezi Mungu ameruhusu mwanamume kuoa mpaka wangapi? Mpaka wanne ameruhusu. Nikasema ya kuwa leo kwa wengi, leo kwa wanaume wengi, nieleweni, nitarudia tena, leo kwa wanaume wengi. Kwa hivyo sikusemaje, manake nitaka mwe mashahidi. Nimesema leo kwa wanaume wengi, sikusema leo kwa wanaume wote, kwa sababu kuna apatai, kuna na akosai. Leo kwa wanaume wengi kuoa wake wawili wanne ni fashion tu, si dini. Nimesema kwa wanaume wengi, na waweza kujadili, sina wasiwasi na hawa pia niwaambia, waweza kujadili kivipi? Ni jambo la sawa kuzidisha, lakini kwa wengi hufanya jambo la sawa kwa barabara zisizokuwa za sawa. Nina faili ya walokuja kutaka ushauri, nina faili ya mjadala ya watu kudai wafanyiwavo na waume zao kwa kuzidisha wawili na watatu. Is right, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Ukitoka ukisema kwamba kwa Sheikh Bahero amekuja kidogo kuweka pingamizi katika mathna wa thulatha wa rubaa, nitajitetea na naweza kujitetea, lakini nitaka unielewe. Oa hata wanne, maanake ndio dini ibakie, hususan Mombasa, huwa kukizungumzwa katika baraza, vipi wewe mmoja amathna, ha ni fashion hiyo, vitambaa vimeingia mwaka huu, si za mwaka jana tena, kuulizana umepata design ya sasa ama nini? Tuko vipi sisi? Hii tuifanye ni dini. Nimewambia kwamba kwa ni mlango mkubwa sana na wakati ni mdogo na siku zimeisha, lakini zuia, tulifanyalo tulifanyeni dini, tusifanyeni ni barazani. Tushapiga cha kupiga, kila mtu na cha kuzungumza, tena kuwe kuzungumzwa kuhusu taaddudu zaujat, na kwenye taaddudu zaujat amrun yajuzu, amrun yanbaghi lirajuli almustatii bidhalika an yatazawaja wa an takuna fi ismatihi arba'u zawjat, yajuzu dhalika. Lakini nchenye kujuzu ifanywacho sana na wengi kwa njia zisizojuzu. Nafikiri hapo pia mmenielewa. Hata nsimame hapo kwa hapa kwenye mkondo huo. Nimesema ni mada na ni bahthi ndefu sana, lakini hebu tushike baadhi ya yaliyosemwa na wanavyuoni. Wanavyuoni wetu wanasema hivi: faliyakun hamuka alwahid, iwe bidii yako ya pekee, wa salahu diniha, ni mwanamke kuchengea dini yake. Hata wewe pia hamu yako ya pekee iwe ni mwanamume kuchengea dini yake. Fa idha kana maa dhalika jamalu, katika hilo kukipatikana uzuri, wa malu, kukipatikana na mali, wa hasabun, kukipatikana na sharafu, fahadha khairun ila khairin tayyib, hilo ni kheri juu ya kheri kuzuri. Mpate mwanamke mzuri, mpate mwanamke na saba yake, alhamdulillah, mpate mwanamke na sharafu yake, mpate mwanamke na dini yake. Oh, pepo ya dunia hiyo. Lakini umpate mwanamke nzuri Tabia usiku wa giza, mwanamke ana mali, ujauri kuugawa bure, bado hakuna utulivu katika maisha ya ndoa. Ni mada ambazo zina umuhimu wake, hususan kwenye wakati wa sasa. Kwetu sisi wanaume twataka kurekebishwa kihakika kwenye hili swala, na kwa wanawake wataka kurekebishwa kihakika kwenye hili swala. Mwadhulumika kwa kutojua kujitetea kwenye haki zilizoandikwa katika sheria. Hamuzijui haki zenu na hamutaki kusoma. Mwanamume atakufanya atakavyo, hujui haki yako. Na siku zote mtu akijua haki yake huishi kwa utulivu sana katika dunia hii. Njoo hujui haki yako, takuchezea mwanamume kweli kweli. Wala siyazungumzi haya, ni siasa, ni jambo ambalo la dini, likiweka kando dini, tukitazama mambo mengine, sio maisha ya ndoa huwa ni maisha taabani. Na kwa sasa, kwa nini talaka ni nyingi kuliko nikaha? Mbona tujiulize? Na kwa nini kampeni zingaweko za kila mtu awe na wanne potelea mbali? Kwa nini pia na kampeni zisiwekwe kuwa zisitoke talaka ibaki nikaha? Kwa nini hakuna hivyo? Mbona kampeni pamba moto tu ni mathna wa thulatha wa arbaa? Jamani, ndipo sema hivyo, asema kwa sababu wewe una hofu. Ndiyo, na niwe na hofu, lakini tunataka nisiwe na hofu, lakini kwa misingi ya utekelezaji wa sharia. Limadha talaka ni nyingi kuliko nikaha? Mbona watu kishindo Shabani, kesho kutwa ndoa tu misikiti yote, Ramadhani ikitoka kesho ni hivi, wanawake wale wale washatwangwa talaka. Ina maana kwamba wengi wetu kuoa hatujui malengo ya kuoa. Kuoa tu tujulikane kwamba kuwa tumeoa, hata hiyo kuwa na zaidi si kwa malengo. Kwa sababu nikikuuliza swala, lengo la mume kuoa na lengo la mke kuoa, malengo hasa ya kuoana ni nini? Wepesi itakuwa ni hili niwe na mke wangu halali nipate kustarehe naye. Ala, hilo ndilo lengo basi. Lengo ni uwe na mke wastarehe naye tu basi, silo lengo. Uliposhindwa kujua lengo lake, ndio matatizo yamekuja. Lengo la ndoa ni watu kushikana mpaka mmoja mzike mwenzake. Talaka imewekwa bidharurati lquswa, kwa dharura ambayo haepukiki. Imjilie mwanamke dharura, hapa kumakinika kwangu mpaka niombe talaka. Ije kwa mwanamume, hapa kumakinika kwangu mpaka niitoe talaka. Ije kwa mwanamume, hakuna la kufanya atoe talaka, iwe ni haramu kwake kutoa talaka. Na ije kwa mwanamke, hakuna la yeye kuomba talaka, iwe ni haramu kwake kuomba talaka. Hao ndio malengo. Hata ukiangalia zile arbabu diyanat, zile dini chambulika zijulikanao hapa ardhini kwa wingi, si kujulikana mbinguni. Mbinguni ijulikanao dini ya Kiislamu, lakini tukisema arbabu diyanat katika almilal wa nihal ni kwa kuwa zote zimekataa kitu kinachoitwa talaka, isipokuwa kwa dharura zisizoepukika. Dini zote, Wakatoliki na wengineo katika madhahibu za Kimasihi, wote msimamo wako wao. Hata Asayid Sabiq katika Fiqh Sunna asema hilo na kataja haya almadhahibu almasihia kulikataa talaka. Basi kuna tofauti kati ya kwao na kwetu. Wao mwanamke hata akihini, hata mume akimpata mkewe kwenye tendo baya, waambiwa bado ni mke na.
Hana ruhusa ya kuolewa na kuna ruhusa ya kuoa. Ukioa ama ukiolewa, basi ndio mtazingatiwa kwamba kuwa ni wazinifu. Yako kwa urefu sana. Dini yetu ya Kiislamu ikaja kwa pambo zuri katika masala ya talaka, lakini zuia, uliposhindwa kujua haki zako, hukujua kujitetea, talaka zikawa nyepesi kuliko kudumu kwa ndoa. Moja. Mbili, kuna kizuizi ngome wanaoitegemea wengi katika wanaume kwa ujanja ujanja wao, kitu kidogo talaka, mara kisha huja kujuta, kisha kisema hii talaka haikupita kwa sababu nilitoa kwa hasira. Hivyo umefikia wanachuoni sasa kufanya mambo kisha ukatoa fatwa wewe mwenyewe. Na hapa kwenye hamadai ya talaka za hasira hasira, kuna watu wengi kule kukaa kinyumba. Kwa nini? Kwa sababu talaka zimeisha, hata si tatu, talaka zaidi ya tatu. Kuna mmoja tumekaa kuzungumza katika kusuluhisha matatizo yeye na mke wake, tukihisabu ukiyapima yale maneno ameata karibu mara 9 hivi, kuna talaka 9, lakini ukizihesabu, kwa nini kidogo talaka, kisha sema kwa hasira. Lakini ilikuwa ujiulize ni hasira gani zifikie kiwango gani ukitoa talaka wasamehewa, talaka haikupita. Ila ulitazama, hutazama tu, nilimwacha tu kwa hasira, na wewe uko kwenye usawa. Ala kulli hali, hii bahthi narudi nao Mombasa, naenda kuimaliza kwa wanawake wa kwetu.